Mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Mimi na Tanzania. Na siku ya leo basi kamera yetu katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo Jumuiya ya Ulaya inasherekea wiki ya Umoja wa Ulaya mwaka 2013. Na katika wiki hii ya Ulaya zimefanyika shughuli nyingi, nyingine zikiwa ni kukutana na baadhi ya wajasiriamali, baadhi ya watu mbalimbali kuzungumzia mambo muhimu likiwemo suala la haki za binadamu, haki ya Mtanzania na haki vile vile ya mtumia barabara akiwemo mtumia gari na hata yule anayetumia baskeli. Kama unavyoona nyuma yangu hapa ni vijana wanaendelea kufanya mazoezi wakiwa wanajaribu kujiandaa tayari kuonyesha kwamba wana haki ya kutumia barabara kama waendesha baskeli. Shughuli hii ambayo imeandaliwa pamoja na Umoja wa Ulaya na UWABA. UWABA ni Umoja wa Wanabaiskeli Tanzania. Lakini ujumbe mkubwa katika shughuli wiki hii nzima ya Umoja wa Ulaya ni kwamba haki ya Mtanzania inatakiwa ipatikane na Mtanzania vile vile atumie haki yake, na haki ya mtumia barabara, haswa mtumia barabara wa anayeendesha baskeli. Lakini kingine kikubwa zaidi ni afya, mazoezi na afya. Mtazamaji, kabla hatujaendelea na suala la baiskeli siku ya leo, utumiaji wa baskeli na haki za mtumia baskeli, hata yule ambaye hana uwezo, tunasema watu walemavu, wenye ulemavu ambao wanapata shida sana kutumia barabara zetu nchini Tanzania, leo hii wanafikisha ujumbe wao hapa. Lakini kabla hatujaanza kuwafuata, basi nikurudishe kidogo. Siku moja kabla ya shughuli hii kulikuwa kuna mechi kati ya ofisi za Umoja wa Ulaya na ofisi za Wizara ya Fedha nchini Tanzania, ambapo walishiriki pale Karume na waliweza kushindana. Ujumbe mkubwa vile vile ukiwa ni haki za Mtanzania na afya kwa kila mtu. Kwa hiyo endelea kufuatana nasi tuwaone mechi hii ilikuwaje na ujumbe mkubwa baadhi ya wadau kutoka serikalini na kutoka Umoja wa Ulaya wanasemaje.
Hazina Football Club, European Union. We are today to celebrate the partnership between European Union and Tanzania with this amicable football match. Of course, there will be competition, but it is competition to enjoy the day and not to injure anybody. And I'm very grateful for the Hazina Football Club to come. Very grateful to the Federation of Tanzanian Football to host us in the very nice pitch. And I am with me the Swedish ambassador, who is also representing other part and member states of the European Union. Thank you.
Kwa Karume siku ya leo kuna timu nyingi zinacheza na kati ya timu zinazocheza hapa ni Umoja wa Ulaya na timu ya Wizara ya Fedha wakisherekea wiki ya Umoja wa Ulaya na ujumbe wao ukiwa ni haki kwa kila Mtanzania, haki ya kujua haki zao, haki ya kupata habari wanapotaka. Wewe kama Mtanzania unazungumziaje haki?
Hapana, haki yangu sijui, sababu kwanza serikali yenyewe tu sisi wananchi wake haitendei haki. Kwanza haitutaarifu, yani wanashtukiza tu. Mtu kama sisi tumekuja mazoezini hatujui kinachoendelea hapa, tunakuta tu mambo kama hayo ya msingi kwa sisi hapa vijana inatuhusu na tusaidia katika nchi yetu, lakini serikali haitupi support, haitupi chochote cha maana. Mimi kijana nafasi yangu na serikali ina nafasi yao. Umeona kama si vijana, umeona kama si wanafunzi. Kama leo Jumamosi na Jumapili vyombo vya habari navyo vinatusaidia kutangazia. Ila vyombo vya habari navyo havitusaidii kutangaza. Sasa tutajuaje kama sisi wanafunzi? Na haki nayo inatusaidia sababu sisi ndio taifa la kesho tunategemea, lakini hatujulishi jinsi ya haki zetu tunazozipata. Kama mimi mwanafunzi siwezi kujua haki yangu ni nini.
Sasa ungepewa nafasi ya kutoa ujumbe kwa serikali, kwa vyombo husika vya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha elimu ya kuwafikia Watanzania wengi hasa vijana kuhusu kujua haki zao na kuzitumia haki zao, unawashauri wafanyeje kusudi muweze kuzijua na kuweza kuzitumia haki zenu?
Kwanza tusupport sisi wananchi na sisi hapa wanafunzi. Umeona kama mashuleni kuna walimu nao wanaweza kutusaidia sisi kutusupport kujua haki zetu za msingi. Ni hilo tu nilikuwa naomba.
Vijana wengi Tanzania wamekuwa wakipenda kufanya mazoezi, lakini malalamiko makubwa yamekuwa ni ukosefu wa viwanja vya michezo, wakitegemea viwanja vichache. Wewe kama kijana na kama mwanamichezo una ujumbe gani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa vijana ambao wanatumia sababu hiyo kama kigezo cha kutokufanya mazoezi?
Mimi naomba kama serikali iangalie kwa vijana wengi kwa sasa hivi, kama walivyomaliza shule hivi hawana ajira, na ajira yao unavyoonekana ni kama hivi mpira, kwa sababu wangekuwa bado wako mtaani ingekuwa na matatizo mengi sana yanatokea. Kwa sababu jinsi wanavyokuja hapa uwanjani wanacheza huu mpira, na wakitoka hapa hakuna kitu kingine wanachokifikiria kwa sasa hivi ni zaidi ya mpira. Na naomba serikali ituangalie vijana na wasichukulie kwamba huyu mwanangu ndo ampelekeze sehemu fulani, basi kila mwanamchezo yupo kwa ajili yao na anashirikisha huu mchezo kwa ajili kumtoa mtu fulani. Hapana, ila viongozi kwa sasa hivi wanavyoangalia, wanamwangalia tu mtu kwa huyu jamaa yangu au mtoto wa dada, basi utamchukua anampeleka klabu fulani, wakati huyo mtu ambaye hawezi kabisa, na kama anajua basi sio tofauti na mtu ambaye ameachiwa.
Na wiki hii Umoja wa Ulaya unaadhimisha wiki yake hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Lakini leo hii wanacheza na Wizara ya Fedha, lakini kikubwa wanataka Watanzania wawe na haki, haki ya Mtanzania kujua haki zake, haki ya kupata habari anavyotaka kuipata, na haki ya kuwa, wanasema haki ya kuishi, kuwa na afya njema. Nini ujumbe wako? Unalizungumziaje hili kama kijana?
Ujumbe wangu kwamba nimependelea sana jinsi walivyocheza mpira, na vijana naomba wasikate tamaa, wazidi kuendelea kufanya mazoezi na wajue kama kwamba ipo siku tu itatokea kama ilivyotokea kwa wenzetu, na sisi tuendelee kuwa na moyo mmoja na tufanye mazoezi kwa juhudi kuangalia nini kinachotokea baadaye.
Unadhani haki ya Mtanzania haswa mtu kijana kama wewe inapatikana wapi?
Haki ya Mtanzania bila malalamiko kwa mtu wewe mwenyewe nadhani kabisa huwezi kuipata. Ila inabidi upigane na haki yako kulingana na uwezo wako na ufanye kile ambacho kinawezekana na ujue kabisa mwisho wa hatima yako.
The friendship between the European Union and Tanzania, we give this plaque to acknowledge the football match between the EU team and Hazina Football Club from the Ministry of Finance. I'm happy to give this plaque to the Deputy Permanent Secretary, Mr. Samuel Marwa. Congratulations for the match.
Thank you. I also want to take this opportunity to thank the European Union for the tournament today. Although we were defeated, but we are not planning to contend. We have agreed on the defeat, but we thank you for the trophy. And on behalf of the Ministry of Finance, I'm going to hand over to the captain of the Hazina team. Thank you very much.
Tunashukuru kwa zawadi ambayo tumepewa na wenzetu. Nadhani ni kumbukumbu na ni ishara ya ushirikiano. Tunaamini kwamba tutadumisha ushirikiano huu hata siku zijazo. Tunakaribisha tena kwa next match.
Suala la afya kwa wananchi wa Tanzania limekuwa pia ni gumzo, na leo hii ni moja ya mifano muhimu sana kwamba afya ni kitu cha kupewa kipaumbele. Kama captain wa timu ya Hazina na kama Mtanzania, nini ujumbe wako kwa Watanzania wanaotizama kipindi hiki?
Hazina ni mfano wa kuigwa katika swala la michezo. Tumekuwa tukishiriki michezo mbalimbali na tunaendelea kushiriki michezo mbalimbali. Kama juzi tumetoka kwenye Mei Mosi, Na mbali ya michezo hiyo tunashiriki mabonanza mbalimbali ambayo tunaandaa wenyewe. Kwa hiyo kwa Watanzania wote tunatoa wito kwamba washiriki michezo kwa afya.
Umoja wa Ulaya hapa Tanzania na duniani kwa ujumla unasherehekea wiki yake kwa wiki hii nzima, lakini leo hii wamecheza mchezo huu, lakini wana ujumbe wao, na ujumbe wao mkubwa ni haki kwa kila Mtanzania, haki ya kujua haki yako na haki ya kupata haki yako pale unapotaka kupata haki yako. Wewe kama Mtanzania unalizungumziaje hili?
Nadhani kama Mtanzania ni wajibu wa kila Mtanzania kupata haki yake kwa misingi na taratibu ambazo zimekubalika za nchi.
Unadhani haki hii zinapatikana kirahisi kwa Watanzania wote?
Zinapatikana. Kama hufuati utaratibu itakuwa ni shida, lakini kama hufuati utaratibu unaipata haki yako.
Okay, I am the European Union Ambassador to Tanzania, Mr. Sebregondi, and I'm with my team from the European Union delegation and the European Union embassies in Tanzania to play an amicable football match with Tanzania team represented here from the Ministry of Finance, the Hazina Football Club team. We wanted to end the week that we have just elapsed celebrating the European Union Day in Tanzania by focusing on the right of the citizens, because this year is the European Year of Citizens. So we thought that citizen is about right of the people, right to a decent life, but also right to a healthy life and a safe environment. So what best by making a football match with the friends from Tanzania. We are happy that we won it, but this was not just to win the match, but to play amicably with the friends from Tanzania.
The issue of right to citizen in Tanzania, as ambassador, what do you think? The citizens in this country are not yet knowledgeable of their rights. Are they not practicing their rights? And if not, what is your suggestion to the government of the United Republic of Tanzania?
I think the people of Tanzania, they have expressed very clearly, for instance, when they were interviewed for the constitutional review, that they are attached to very important and basic right, the right to a healthy life, so access to health services, a right to a decent and even better education, so a right to education, but also they want right to express themselves, to have a free press, and to be free from corruption.
Nawapa ujumbe vijana. Kwanza asubuhi tumefika hapa tumekuta vijana wadogo wanacheza, nafikiri ni program ya TFF kwa ajili ya kukuza vipaji vya vijana. Lakini nafikiri kwenye upande wa afya bado hatujakuwa aware sana, tuko tumekaa upande mwingine. Na hii nafikiri ni kwa sababu labda elimu haitolewi ya kutosha kwa vijana. Sasa labda na waasa labda TFF wakati wanaangalia upande mmoja wa vijana kuwaendeleza kwenye michezo, wafikirie pia na sehemu nyingine ya kuwapa elimu ili waweze kutambua nini wanatakiwa kufanya, wa balance between michezo, afya na social life.
Kwa kweli leo tumekutana na wenzetu kwa sababu ni washirika wetu wakubwa wa maendeleo hapa Tanzania. Tunapata fedha nyingi za msaada kutoka Jumuiya ya Ulaya, kwanza kutoka kwenye Commission ya Ulaya, European Commission, lakini pia na nchi za Ulaya, nchi 27 za Ulaya, ambao ni msaada ambao umekwenda katika nyanja mbalimbali, sekta mbalimbali za maendeleo, kama vile barabara, umeme, afya, kilimo, maji na mengine. Sasa Jumuiya ya Ulaya wanakuwa na wiki yao kila mwaka Mei, na mojawapo ya shughuli ambazo tunakuwa nazo ni ushirikiano wa pamoja kama hivi leo. Kwa hiyo leo tumekutana nao kwa ajili ya kuadhimisha wiki yao ya Ulaya. Na kwa kweli kwa upande wa hazina, sisi swala la michezo tunalipa kipaumbele, na ndio sababu tuna Hazina Sports Club ambayo inashiriki kama alivyosema captain, inashiriki nyanja mbalimbali. Kwa hiyo na wanatuhamasisha pale wizarani kufanya mazoezi mara kwa mara kwa ajili ya afya zetu, na hii imetusaidia sana. Nafikiri unaona hamna hata waliochemsha kwenye mchezo, wote wako fit. Kwa hiyo tunashukuru sana, na uongozi wa wizara kwa ujumla unatuunga mkono katika masuala ya michezo. Ujumbe wangu ni kwamba huwezi kufanya kazi kwa ufanisi na kama huna afya nzuri. Na afya nzuri tunaipata pia kwa njia ya kufanya mazoezi na michezo mbalimbali inatusaidia kuwa na afya nzuri. Kwa hiyo mimi ningewaasa mawizara mengine na taasisi mbalimbali, hata balozi zetu, Wawe na utaratibu wa kufanya mazoezi na michezo kama hii, na tungeomba hata tuwe na utaratibu hata wa kudumu, labda kila mwezi tunakutana, tunakuwa na mechi namna hii, tunaendelea kufanya mazoezi.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, hii ndiyo zawadi waliopatiwa Hazina Sports Club. Inasoma: "Congratulations for a well-played football match against the European Union team as part of celebrations to mark the 2013 Europe Week. EU Ambassador to Tanzania Filberto Ceriani Sebregondi, May 11, 2013." Mabibi na mabwana, kutoka Karume ni mimi Hoistem nikiwa naye Kim Magawa.
My name is Giorgio Sebregondi. I'm the ambassador of the EU's Sun. I went in this bike ride. From the beginning, it was pretty crowded. Then it got larger and larger, and I had fun. I'm having a lot of fun. It's nice to be in a big group, going on the streets and with bicycle for long distances. It's really fun. I hope to do this again next year.
Nasi nasikia vizuri. Njiani kuna magari na vitu vingine vingi na vingi. Umeendesha tu vizuri. So ukiendesha unapata afya. Na shauri wazazi wanunulie watoto baskeli, wao wanafanya mazoezi nyumbani.
Wengine wanafanya mazoezi na wengine hawafanyi mazoezi. Kama dada yangu hapa anafanya mazoezi.
Tumeanza kuendesha baiskeli kuanzia viwanja vya Mnazi Mmoja. Nimejisikia vizuri. Waje kwa wingi kuja kuendesha baiskeli na wajifunze.
Karibuni sana, karibu na pole sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Karibuni sana. Naona mwenyekiti wa UWABA Meja Mbuya pale akiingiza maandamano ndani, jamii yetu ya walemavu wakiwa wametangulia, pamoja wanafuata na watoto na wananchi wa kawaida. Inapendeza, inapendeza. Wengine wanampa mkono balozi, wengine wanafurahi kabisa pale mlangoni, inafurahisha kweli kweli. Baiskeli hoye! Baiskeli hoye! Wiki ya Umoja wa Ulaya hoye! Hapa naona mbwembwe kabisa kwa balozi, mbwembwe kabisa. Huyo kaweka kichwa juu, kichwa chini, miguu juu. Hey! Halo. Hali ni nzuri, hali ni nzuri kabisa. Baiskeli inajenga umoja, baiskeli inajenga upendo, baiskeli inajenga afya.
This is the cycle caravan organized by WABA, the Dar es Salaam Cyclist Association, and supported by the European Union, is to promote safe circulation in Dar es Salaam and safe and healthy life for the people. We know that there are many, many accidents on the road, And there is also a lot of pollution. People just breathe nocive gas. So it will be better for once to have the street free and people able to go and ride by bicycle. Unfortunately, there are many accidents, and the European Union is supporting safety on roads activities by the government of Tanzania. And I welcome and thank all the people who have come today to participate to this cycle caravan. Thank you.
Ujitambulishe, unaitwa nani na kwa nini leo umeshiriki katika msafara huu wa baiskeli?
Naitwa Neema Jafari Hussein. Nimeshiriki katika msafara kwa sababu napenda kuendesha baskeli na inasaidia pia.
Inasaidia nini?
Kwa wale mababa zetu ni vitambi, inawasaidia, kwa sisi inatuweka imara mwilini.
Barabara za jiji la Dar es Salaam na hata nchi ya Tanzania haziwapi nafasi watumia baiskeli, hata wale wenye ulemavu na aina baiskeli wanazotumia. Ungepewa nafasi ya kukutana na waziri anayehusika na suala la uandaaji na utengenezaji wa barabara, ungempa ujumbe gani?
Ningempa kwa sababu kwetu kuna zile barabara za baskeli, lakini sasa hivi zimegeuzwa kuwa barabara za kupaki magari. Ningemwambia atengeneze barabara za kupaki za kutembelea baskeli ili na walemavu nao pia wapate haki zao za kutembelea baskeli barabarani.
Madereva wanaovunja sheria za barabara wanakutizama sasa hivi, wanaopaki pembeni katika barabara za watumia baskeli wanakusikiliza. Nini ujumbe wako kwao?
Sio kila wakimwona mlemavu wanamuonea, sijui kafanya hivyo wanamuonea. Inapaswa awe na moyo wa imani na huruma, sio vizuri.
Mimi naitwa Omar Shabani, niko hapa kwa sababu ya mbio zetu za UWABA. Ujumbe wa leo kwa watu wa Ulaya na maandalizi yametokea na watu wa Ulaya.
Jamani, tuendelee kutumia hivi vifaa vya reflector jackets, tuzivae kwa ajili ya usalama wetu, tusiziuze na wala tusiziweke ndani wala kuzigawa.
Kwa hiyo sisi ni kama tunatumia barabara ili na sisi ni ujumbe maalum kutoa serikalini ili watuwekee barabara sehemu za kupita sisi watumiaji wa baskeli.
Ni kwa wapanda baiskeli sisi
Hawa wenye magari sana sana wanadharau sana ni watu watembeao na miguu pamoja na baskeli, kwa sababu unakuta sehemu zingine kuna dimbwi la maji, mtu wa miguu anaanza kupita, lakini yeye anakuja na gari lake anachomoa moja kwa moja, ili yeye anajua kwamba ni yeye ndio mwenye haki ya ile barabara kuitumia. Na mara nyingi watu tunagongwa kutokana na wenzetu wenye magari, wao wanatumia kwamba ni wao wenye haki sana barabarani kuliko sisi watembea na baskeli na watembea na miguu.
Sasa umefika muda wa mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na Mheshimiwa Balozi wa Umoja wa Ulaya kuweza kukabidhi baiskeli kwa jamii yetu ya walemavu.
Kwa leo tunafurahi ujumbe huu tuufikishe serikalini ili na sisi tuwe tuangaliwe na watu wenye magari.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea tu katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja na tumefanikiwa kumpata naibu waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Angela Kairuki ambaye atatueleza kwa kifupi nini hasa majukumu ya serikali katika kutetea haki za Watanzania, hasa haki za watumia barabara kwa wanaoendesha kwa baskeli, wanaendesha baskeli ambao ni walemavu na hata wanaotumia barabara kwa wanaotembea na miguu wavuka barabara. Mheshimiwa Angela, tunashukuru sana kwa kuweza kuja hapa, lakini nini hasa haki ambayo tunaitaka kuijua kwa watumia barabara kwa ujumla, unaizungumziaje?
Kwanza kabisa binadamu wote ni sawa na kila mmoja ana uhuru na haki ya kwenda anakotaka. Kimsingi kama serikali kupitia katiba yetu na sheria mbalimbali zimekuwa zikiainisha haki mbalimbali za msingi ikiwemo haki ya kutoa maoni, lakini kikubwa kwa hao waendesha baiskeli haki ya kuendesha baiskeli zao kwa amani na utulivu bila ya kuweza kupata ajali na mambo mengineyo. Lakini kimsingi kupitia serikali na kupitia TANROADS imekuwa ikijitahidi katika kila barabara mpya inazojenga kuangalia ni kwa namna gani wanaweka lane maalum kwa ajili ya waendesha baiskeli ili wasiweze kupata ajali.
Suala la ajali za watumia baskeli limekuwa likisemwa sana na malalamiko makubwa yamewaendea madereva ambao wanapaki katika sehemu za watumia barabara, wale waendao kwa miguu na hata waendesha baskeli. Kama serikali, mna mpango gani wa kuhakikisha kwamba watu hawa wanapewa haki zao na wanazitumia haki zao na wanazijua haki zao?
No, kimsingi ni kutoa elimu kwa umma zaidi ili waweze kufahamu haki zao, lakini pia nitoe tu rai kwa wanaoendesha magari wajitahidi kuheshimu haki za wenzao, kwa sababu leo hii wewe unaendesha gari, kwa siku pia utaendesha baiskeli, lakini kwa siku pia utaweza kuwa mlemavu. Kwa hiyo tujitahidi kulinda haki za wenzetu na kuziheshimu ili waweze kufurahia nchi yao.
Mimi naitwa Meja Mbuya na ni mwenyekiti wa chama cha UWABA, na leo tuko hapa katika Adhimisha huu msafara wa baiskeli, na ni msafara ambao tumekuwa tukifanya toka mwaka 2006, lakini lengo kubwa ni katika kuboresha usalama wa mpanda baiskeli hususan katika jiji la Dar es Salaam.
Tuambie changamoto wanazokumbana nazo waendesha baiskeli, hasa wanaotumia baiskeli za walemavu, baiskeli na hata wavuka barabara, waenda kwa miguu. Unalizungumziaje hili swala?
Kitu kikubwa ambacho kinawakabili kama changamoto wa walemavu ambao wako kwenye baiskeli na watembea kwa miguu ni masuala ya sheria, kwamba madereva wetu hawaheshimu sheria, na baadhi yao ambao wanaifahamu sheria wanakuwa na dharau kwa sababu wanaamini mlemavu au mpanda baiskeli au mtembea kwa miguu ni maskini. Kwa hiyo lengo hasa la misafara kama hii pia ni kuonesha madereva kwamba sisi pia tuna haki, lakini pia kuwatoa madereva kwenye magari na kuwaingiza kwenye baiskeli. Na tunajua kwa jinsi gani jiji hili na changamoto za swala la msongamano wa magari.
Nini ujumbe wako kwa serikali husika kuhusu ujengaji wa barabara na kuhakikisha barabara za watu waendesha baskeli na watembea kwa miguu zinaheshimiwa? Ujumbe wako ni nini?
Ujumbe wangu kwa serikali nadhani ni tuendelee kuhakikisha kwamba sheria za barabara zinakuwa zinafuatwa na zinakuwa zinasimamiwa na traffic police, lakini pia swala la uhandisi kwamba barabara zinavyojengwa kama hizi chache ambazo tumeanza kuziona sasa hivi zio zina barabara ya panda baiskeli. Lakini kitu cha tatu pia tungeomba kwamba serikali izidi kuhamasisha masuala ya faida ambazo zinaletwa na baiskeli kama masuala ya afya, masuala ya mazingira. Na kwenye swala la afya tunajua kwamba kwa Tanzania sasa hivi 7% wa Tanzania wana ugonjwa wa kisukari na 1% wako Dar es Salaam, na kutokana na kutokufanya mazoezi. Na pia Dar es Salaam tunapoteza shilingi bilioni 4 kila siku kwenye traffic jam. Na kwa upande mwingine pia watu wanatumia siku 43 ambao wanatumia masaa mawili kwenda na kurudi kazini, wanatumia siku 43 kwa mwaka kukaa kwenye gari lao zaidi ya likizo zao. Kwa nadhani ni kitu ambacho sasa hivi tuamke kama Watanzania, watu wa Dar es Salaam, tujue kwamba baiskeli sio tu kwa ajili ya maskini, wala baiskeli haikupi tu faida za kiafya, lakini pia inakupa faida za kiuchumi na inaondoa changamoto nyingi ambayo kubwa iliyoko Dar es Salaam ni msongamano wa magari.
Ujitambulishe, unaitwa nani na kwa nini uko hapa siku ya leo?
Mimi naitwa Umi Mbunda, natokea Kigamboni. Nimeamua kushiriki katika maandamano haya ya baskeli kutokana na kusema matatizo yetu sisi wote walemavu, kwa sababu tuna majukumu mengi ambayo tuna familia, ambayo tuna biashara ambazo tunafanya, na biashara zinakuwa ni hapa hapa mjini. Kutembea kwa miguu hatuwezi, inabidi tutumie baskeli. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iwaeleze hao ambao wanatembea kwa magari, watu angalie sisi ambao ni walemavu na hata wale wenzetu wenye miguu mizima tunaotembea kwa hizi baskeli, kwa sababu wengine wanakuwa wanadharau. Utakapoingia pale barabarani huo hawakuangalii, wanataka waingie wao wa kwanza, wewe mlemavu wakuweke nyuma. Kwa hiyo tunaomba serikali iwaeleze kwamba watuangalie sisi walemavu ambao hatuwezi kutembea kwa miguu. La pili, nimeamua kushiriki matembezi haya ya baskeli ili pia niweze kuchangamsha mwili wangu,
Mazoezi.
Mazoezi.
Unazungumziaje swala la kivuko cha Kigamboni, katika kivuko kuingia na kutoka? Je, wamewapa nafasi watumia baskeli hasa wenye ulemavu?
Kwa kweli pale huduma ipo kwa wale wafanyakazi huwa wanatuangalia sisi mara nyingi, kama vile tukitaka kuvuka huwa wanatuangalia kutusaidia. Hata wananchi pia wakituona, kwa kweli wengine wanakuwa na roho za imani. Sio kwamba wote wanakuwa na roho imani, wengine wanakuwa ni wakatili, lakini wengine wanakuwa na roho za imani sana katika kutuangalia katika kivuko.
Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, na kama tulivyoanza mwanzo ilivyoada, tunamaliza kipindi chetu tukitokea katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja katika wiki ya Umoja wa Ulaya 2013, ambapo shughuli nyingi zimekuwa zikifanyika, na kilichoishia leo tamati yake ni waendesha baskeli wakipinga kunyanyasika katika barabara, hasa watumia baskeli na watumia baskeli wale wenye ulemavu ambao wanasema kwamba wenye magari wamekuwa wakiwadharau. Wametoa ujumbe wao na ujumbe umefika, na tumewasikia viongozi mbalimbali wakizungumzia hili na hata viongozi wa Umoja wa Ulaya. Mpenzi mtazamaji, ni mimi na wewe sasa kuchukua hatua kuhakikisha watu hawa wanakuwa kama sisi. Kama una gari basi kabla hujavuka kivuko cha wapita na miguu uangalie nani anavuka, na sio mpita na miguu aangalie gari gani inakuja. Wana haki na haki yao basi itendeke. Mwendesha baskeli anapopita, unapomuona mpe nafasi yake, na usizani kwamba wewe mwenye gari ndio unahitaji kuwa wa kwanza kupita kabla yake. Sisi wote ni ndugu, ni kitu kimoja. Nikiunguruma kutoka Mnazi Mmoja siku ya leo nikiwa naye Kim Magawa, nikutakie alamsiki.